Dodoma kuna vipaji vingi sana. Tumepiga story za hapa na pale ndani ya The Entertainment Diary. Tumepiga story na Gifted Son, tumepiga story na Critical Vinasaba Msakatonge na wengine wengi kibao kuhusiana na mziki, movement zao kwa jumla, sanaa tu kwa ujumla. Sanaa ya Dodoma kwa kiasi fulani tunaona kama inaenda milima na mabonde, mambo mengi zaidi, lakini watu wanahitaji kufanya na kuonyesha vitu zaidi. Tuna waigizaji wakubwa, ukiachana pia na waigizaji, tuna wasanii wakubwa ambao wana rap na kuimba na wote kwa ujumla. Label tofauti tofauti ziko hapa kama BM Record na mambo kadha kadha. Tunapiga story nao pia wasanii wadogo na wakubwa wote katika level moja kuhakikisha kwamba tunaonyesha kile ambacho tunacho. Hapa The Entertainment Diary, new chapter, new episode. Tuko na mwenetu hapa anaitwa Nico Smart, ana majina mengi, alianza mbali, Nico TV, Nico Smart, mpaka sasa hivi imefikia kamia kwenye muziki, mambo ya singeli. Niko naye hapa tunapiga naye story. Nico Smart, what's poppin bro? Niaje?
Gari mwanangu.
Mambo yanaendaje?
Kama kawa.
Ah, umewaka kwanza unyama nini mamiwani ya hela yote.
Nakubali, nakubali. Hujawahi kunisnitch mwanangu.
Sija kusnitch. Kwanza tuanze kwanza kwenye jina lako. Nico Smart, Nico TV. Nico Smart imekujaje?
Niko Smart imekuja mara baada ya wadau kuona the way nilivyo.
Smart.
Ya Niko Smart, unajua smart imebeba mambo mengi. Yani smart kimwili, smart kiakili na smart maisha yangu pia. Yani hivyo kila kazi ninayofanya ni smart.
Kwa hiyo
Yeah, that's why watu wakaona tu jamaa yuko smart, na mimi nikaona kila ninapopita smart smart, nikaona anyway sawa, nimelipenda. Niko Smart.
Nico Smart.
Yeah.
Kuna mambo gani ambayo umeyafanya hapa na pale yakadhihirishia watu kwamba this man is too smart?
Ya, kuna mambo mengi pia, kuna kazi ambazo nafanya ya kimziki pia.
Moja wapo.
Lakini pia ukiachana na mziki, mimi nina talent ya comedian. Kwa hiyo watu wana enjoy na zile comedy za kismart smart. Unajua kuna comedy za aina nyingi, unaweza kufanya comedy ya mavazi, lakini mimi comedy yangu ya kuongea, yani nikiongea vitu kwenye userious niko serious, alafu kwenye kuenjoy niko na enjoy yani.
Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo umevifanya.
Yeah, hivyo ni vitu baadhi ambavyo watu wanavikubali.
Yeah. For real, kutoka Nico TV mpaka kufikia tunasema tuna Nico Smart. Transition ilikuwaje hapo?
Hapo sio kidogo, maana kubadilisha jina sio kidogo. Nilichukua muda kidogo ili kuwatoa watu kwenye Nico TV kuwaleta kwenye Nico Smart, lakini kulikuwa na maswali mengi kama hayo, kwa nini ukaamua kuchange jina kuja Nico Smart ukaacha Nico TV? Sababu ni kitu kimoja, ile imebeba TV yangu ambayo ilikuwa ni ya way back. Kwa hiyo nikasema naipiga chini ili niangalie mishe nyingine, ile nikaiacha nikaeka Smart kwa sababu watu wamelikubali Smart, nikaacha ile Nico TV kwa sababu ile ni TV. Kwa hiyo nikasema TV na usmart wangu haviingiliani, basi kama mmependa Niko Smart na achana na Nico TV. Nilijaribu kubadilisha hilo jina, wengine bado Niko TV, Niko TV, lakini baadaye so Niko TV jamani, Niko Smart, Smart huyo Smart, basi Smart nashukuru imekuwa kama hivi, Mungu anasaidia.
Smart imekuwa kama hivi, Mungu anasaidia kitu ambacho umekimalizia cha mwisho, ila inawezekana pia kwa asilimia kubwa sana mziki ndo umekupush wewe kubadilisha jina kufikia hatua kuitwa Nico Smart baada ya Nico TV.
Ya, mziki pia umechangia kidesign yake. Mziki umechangia kwa sababu kama nilivyosema, kutokana na zile miziki ambayo unafanya, unajua hata ukikaa na washikaji unawapa mistari nini, wanasema da, mistari yako iko smart sana mwanangu, yani nimeikubali. Kwao wanapita mle mle kwenye smart. Kwao kutokana na kile kipaji changu. Nicolaus Romani Mangwenya.
Ya mwisho.
Hilo ndo la mwisho kule Mangwenya. Na mimi ni mzaliwa wa Morogoro, kwa mimi ni mtu wa Morogoro by the way. Yeah.
Mtu ameogopa kabisa.
Yeah.
Mziki ulianzaje mzee?
Mziki ni hatua ndefu kwa kweli, nilipotokea na sasa hivi namshukuru Mungu kuna mabadiliko nayaona. That's why mpaka leo nikafika Dodoma, nikapokelewa vizuri, nimeona mchango wako, ukasema nimekiona kitu kwako bro, tunaweza tukawajulisha wakazi wa Dodoma pia na nje ya Dodoma ili waweze kufahamu Nico Smart unafanya nini hapa Tanzania au unafanya nini hapa Dodoma. Lengo ni kukuza mziki, lengo langu sio kuishia hapa bro.
Mpaka kufikia kutoka Nicolaus hiyo mwisho inaitwa Mangwenye, something like that. Tunatafuta pesa unajua eh? Pesa zinatafutwa huku na kule. Hivi pesa ina rangi gani mzee?
Pesa inategemea, kuna noti na sarafu.
Harufu yake.
Harufu. Harufu ya pesa bro. Another question. Harufu ya pesa ina harufu yake, yani unique, yani haifanani na harufu nyingine. Yani harufu ya pesa ni harufu ya pesa hivyo hivyo, yani kuielezea bro shida.
Wewe ni mtafutaji au mwindaji?
Mimi ni mtafutaji.
Kwani tofauti kati ya mwindaji na mtafutaji ni ipi?
Zote ni sawa, unajua kuwinda. Mimi ni mtafutaji. Mimi ni mtafutaji.
Tofauti yake ni ipi kati ya kuwinda na kutafuta?
Tafuta pia natafuta. Kwa hiyo anayewinda mfano anawinda nyama au anawinda mfugo, kwa sababu pale anawinda ili apate kitu fulani. Kwa hiyo na mimi nawinda na umesema na bwana, mimi mtafutaji. Yeah, mimi
Mtafutaji. Maneno mengi. Niko mtafutaji. Kwa upande wako tumeulizana tofauti kati ya mtafutaji na mwindaji.
na
Yeah, tofauti kati ya mtafutaji na mwindaji. Hebu niandike chini hapo kwenye comment, tofauti kati ya mtafutaji na mwindaji ni ipi? Dropisha hapo. Una nyimbo mpya ya Singeli. Singeli, kwa nini Singeli baba? Mtaa unakudai kitu gani ukaamua upe zawadi? Maana ukisikia Singeli sasa tunajua mtaa.
kiukweli unajua kuna baadhi ya watu wanasema kwa sababu natokea Morogoro basi kwa sababu kule mambo ya pwani pwani kidogo kule yanakuja kuja, lakini sasa hivi nikaona mziki wa Singeli ni mziki ambao unakuja kwa kasi kwenye industry. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza nishtue na Singeli alafu, lakini kitu kizuri kwamba mimi sipo kwenye Singeli tu. Nipo kwenye kuimba kawaida, lakini nikaona nianze na Singeli. Nashukuru Singeli inafanya vizuri. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja.
Kuna mambo mazuri yanakuja. Nilikuwa napiga story na wewe jana kuhusiana na swala zima la movement zako na project zako. Mambo mazuri yanakuja katika upande gani? Pia Singeli umaumo, umesema you are smart kama ambao umesema mwanzoni, uta rap, utatuimbia, utafanya mazuku, manini, au mambo mazuri yanakuja una featuring na Burna Boy, what?
Unajua kwa sababu wanasemaga kwamba unapoenda sehemu usijitenge. Usijitenge, onyesha kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo mimi nimekuja Dodoma sijajitenga. Kwa hiyo nikasema ngoja nionyeshe kile ambacho nipo nacho. Nashukuru ukasema kwa sababu uko hapa, inabidi ukae ucheki na vitu fulani hivi vitu fulani. Kwa hiyo naahidi kuwa nikiwa hapa kuna kazi nyingine lazima nitaifanya hapa. Nadhani wapo wasanii wakubwa kwa mkoa huu, lakini pia nje ya mkoa huu, hata ukiwa Morogoro unawasikia. Kwa hiyo niahidi kwamba yupo mmoja nitafanya naye kazi kutokea hapa.
Mmoja ambaye ni
Nitakuja kusema another day. Yeah, nitakuja kumweka wazi.
una muda gani tokea uanze kuishi Dodoma?
Nina miaka kama 3 hivi.
Miaka 3. Sanaa ya Dodoma unaionaje?
Kiukweli sanaa ya Dodoma naweza kusema yani ndio inakuja. Na nikiangalia baada ya miaka 3 4 hivi 5, Dodoma hatutoishika. Yani kuna vijana wengi wanapiga trap, yani wanapiga bongo flavor, yani wako vizuri of course. Kwa hiyo Dodoma mimi niweze kusema tu, kwa sasa hivi tunaweza tukasema kama vile hawaonekani, lakini wanafanya vitu. Kwa hiyo niweze kusema kwamba anyway, vipaji Dodoma vipo, kuna wasanii pia wapo, nilikuwa sijawasikia, lakini nilipofika Dodoma siku ya kwanza naambiwa unamsikia huu yuko Domo, anapiga trap, jamaa anatiririka kwenye trap, nasikiliza ngoma watu wanaimba vizuri, akina Medi Medi hawa wanapiga vizuri, akina Inki ya wanapiga trap nzuri. Kwa hiyo cha msingi kwamba ni kusapoti kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wana Dodoma wasapoti vizazi vyao, yeah, kwa media pia na jamii kiujumla.
Unajua ukiwa na kiu ya maji, ukienda kwenye bomba lolote, haijalishi linatoa maji gani, kama maji yanaweza kunyweka unaweza ukanywe. Sasa amekuja Dodoma, inashikana na kiu ya maji, akakutana na wasanii wanafanya mziki mzuri na vile ambavyo anatazamia kuona kwamba ni sehemu sahihi. Ugumu uko wapi kwenye kusukuma game ya mziki wa Dodoma tokea uanze kukaa hapa ukitazama tu kwa ujumla?
Ugumu kwa Dodoma nadhani
Presenter,
hapana.
radio, niambie.
Hapana. All in all kwamba yani support ipo. Support ipo. Yeah, kwa hiyo yani support ipo, lakini nachokiomba kwamba support izidi kuendelea. Yani support ipo. Media zina support. That's why leo hii ukatembelea ukaona ukasema kuna kitu nimekiona, ngoja ni support, kwamba support ipo, lakini ninachokiomba kwa Dodoma support iwe kubwa. Yani support kwa vijana wa hapa Dodoma fanya vizuri sana. Hapo mzungumzia Ben Pol, hapo mzungumzia Moni, mtoto wa Majengo sokoni, brandi kubwa mjini hapa. Kwa hiyo support iliyotoka kwa Moni iende hivyo hivyo kwa kina vijana ambao wapo sasa hivi hapa, ili nao basi wafike. Lakini pia hata kwa wale wakubwa ambao wanatokea Dodoma tayari wako level nyingine, wajaribu kuwainua vijana wao wa hapa ili mambo yaweze kwenda sawa.
Dodoma nilikuwa napiga story na Critical Vinasaba Msakatonge, akaniambia mziki wa Dodoma unaenda unakuwa. Hali hiyo ikoje kwa upande wako? Shakutana na Mungu watu wewe.
Mimi sijakutana nao. Sijakutana nao.
Sio lazima la kumnyenyekea mtu kimziki na kufikia hatua, yani una kipaji lakini muda mwingine unajishusha nini hadi ufike pale na kadhalika, unyenyekevu na vitu vingine.
Unyenyekevu ni kitu kikubwa sana bro. Yaani unapotaka kitu lazima kwanza uwe mnyenyekevu. Kwa hiyo kama mimi nilivyokuja nikaonyesha unyenyekevu, watu unajua ugumu kwenye kuanza hata ukiwa studio. Yaani bro, kama haujafahamika pale, watu wanakuja ambao wana jina katika lile eneo lile. Yaani hao ndo wasanii wa mtaa. Wakija pale unaweza subiria dogo janja, kaa huku kwanza. Yani si bado kwa pale mimi mnaniacha nini, hamna, unakulu tunasema haina noma, poa bro, haina ngoja nimalizie mwanangu, napiga verse ya pili ya tatu namaliza chorus, nikishaua unaingia unasema haina noma, una cool. Kwa hiyo inabidi uwe mnyenyekevu unapotaka kitu fulani, lakini ukionyesha ukali bro, yani kwa mfano leo hii mtu anakuja kwangu anataka kitu fulani afu aniletee ukali, kwanza namtazama ni kitu cha kwangu, afu huyu jamaa vipi, ana ule ukali. Kwa hiyo unapotaka kupata kitu fulani lazima kwanza uonyeshe unyenyekevu, uonyeshe ule moyo wa kupokea kile kitu kwa upole, by the way. Yeah.
That's a good thing. Hivi tutolee mfano, wewe msanii, kuna mambo kadha kadha ambayo haendi sawa. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi Mheshimiwa Rais amesha solve issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya COSOTA na wasanii na kuipeleka kabisa Wizara ya Habari na mambo mengine kadha kadha, si ndio? Mheshimiwa Rais anasema nataka kukutana na wasanii wa Dodoma, lakini wewe utakuwa kiongozi wao, sawa? Inabidi wewe ndio uongoze wenzako pale mbele. Alafu umebeti mwana siku hiyo. Alafu unashuka tu hapo kwenye ngazi zetu bwana, hapo kwenye studio zetu hapa, unapokea message bwana, hii umebeti, unatakiwa ufike katika ofisi fulani, ni muda sahihi, ni muda sawa ambao Mheshimiwa Rais pia naye anakuhitaji ufike katika mkutano wake. Sasa hapo chagua kitu kimoja, utaenda kule ulipobeti, uliposhinda hizo hela.
Tegemee kitu gani kwa msimu? Ndo msimu ndo huu bwana, corona tushaachana naye.
Yeah, kuna ngoma kama mbili ambazo official nimefanya mimi, lakini kuna ngoma kama tatu nimeshirikishwa. Pia kuna ngoma moja ambayo tumefanya kama kikundi hivi. Nilikuwa mimi, alikuwepo Lidox, pia alikuwepo Fadhili Fadri, lakini pia kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Vito. Tulifanya ngoma hizo, lakini official ngoma zangu ziko mbili na ukizihitaji ziko pale YouTube. Yeah.
Kwa hiyo tukienda YouTube tunaandikaje? Tunaandika ya.
Okay. Mimi natumia jina gani? Nico Smart. Kwa ukiingia YouTube andika Nico Smart by the way, na uzuri zaidi ukiingia pale ukutani na ngoma tu. Utakutana na kazi zangu zote huaga na upload kwenye account moja. Kwa hiyo ukiingia pale andika Nico Smart, ukiingia YouTube andika Nico Smart, utanipata pale, basi utaona kazi zangu zote. Ngoma ya kwanza inaitwa Vimba, ngoma ya pili inaitwa Jiachie. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukavimba afu baadaye ukajiachia mambo yakawa safi. Kwenye mitandao ya kijamii pia unavimba na kujiachia kama Nico Smart, eh?
Yeah, mitandao kote ya kijamii Instagram, Twitter, TikTok natumia Nico Smart.
Eh. Kwa sababu nimekuwa nimeshikilia mic mimi.
Yeah, kote kwenye mitandao ya kijamii kote, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na pia YouTube natumia jina moja tu, Nico Smart.
Yeah, that's good. Tunakuwa tumemaliza hivyo ndani ya The Entertainment Diary. Naitwa Nameless_Aveiro, Instagram, Facebook na Twitter, Bounce with my name, inakuwa safi kabisa. Mimi dakika za mwishoni huwa natoka kitu kimoja, tunampa nafasi name moja niulize swali moja mara moja tu. Tena
Kwa nini mara moja wakati kuna asubuhi, mchana, jioni na usiku?
ile sio dozi, ile ni kuoga, alafu kuoga ni hiari. Ingekuwa kula ni sawa, sawa? Kwa hiyo kwa siku mimi naoga mara moja, tena inawezekana muda siku nyingine nisioge. Mimi mtoto wa kiume bwana.
Unazingua.
Sure.